Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe.
Mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Mataifa aliliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa siku ya Alhamis kwamba Lebanoni inahitaji kuja na ratiba ya kuwapokonya silaha Hizbullah. Mratibu maalum wa Umoja wa Mataifa kwa Lebanon, Jeanine Hennis-Plasschaert, alisema ramani iliyoainishwa kwa uwazi na ratiba ya matukio iliyoungwa mkono na mipango madhubuti ilihitajika. Serikali ya Lebanoni iliapa kuweka silaha zote chini ya udhibiti wa serikali, huku Rais Joseph Aoun akiahidi katika kiapo chake cha urais kufanya hivyo. Wakati wanajeshi wa Lebanon wamepata maendeleo makubwa kulingana na maafisa wa Marekani na Umoja wa Mataifa, wote wawili wanasema inahitajika ziada kufanywa. Nimeiacha hapo hapo story, halafu tuendelee. Umeelewa hiki kinachozungumzwa kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa? Haya yanayoendelea duniani, jana Syria watu 500 wamekufa, sio story. Wapalestina 24/7 iliyopita, yani ndani ya saa 24, yani tukisema 24/7 sasa tuchukue zile siku saba, nadhani tunaweza ngoja nichukulie 24. 24 ni watu 94 wamekufa, yani ndani ya saa 24 zilizopita Wapalestina 94 wameuawa. Umesikia hiki wazungu wanachozungumza? Umesikia hiki? Kuna mtu mmoja aliniambia jana, nadhani alinitumia akaniambia, kinachoendelea Syria Rahby ulikiongea mapema kabisa. Sasa ni mle mle wanapita, yani mle mle wanapita. Tangu kabla ya kudondoka serikali ya Bashar al-Assad nilisema, na hata ilivyokuja kudondoka serikali ya Bashar al-Assad nilisema kuwa Wasiria walikuwa wamemchoka Bashar al-Assad, wamemchoka kweli kweli, na walichokimbilia ni kile mfano cha nyumba yako inaungua. Sasa huwezi kutafuta maji gani nizimie, lazima nichukue maji safi nizime. Kwa hiyo hata maji machafu utazima nyumba yako, lakini baada ya kuzima nyumba yako ndio utakuja kujiuliza baadaye, nilitumia maji gani? Huenda yameharibu zaidi, au nilitumia kitu gani? Huenda kime. Nilisema kuwa Bashar al-Assad hakuwa kipenzi cha Wasiria. Always nilirudia mara kadhaa hili kuambia, na Wasiria walikuwa wamemchoka sana, lakini nilisema njia ya Wasiria waliotumia kumwondoa Bashar al-Assad itawaumiza kwa sababu njia walioitumia sio halisi. Israeli kumtumia na hawa washirika wa nje ambao walikuwa wana shida na Syria, nadhani mwisho watakuja kugundua Wasiria shida haikuwa Bashar al-Assad, shida ilikuwa ni Syria. Shida ilikuwa ni Syria inayotafutwa, sio Bashar al-Assad. Shida ilikuwa ni Syria ambayo inatafutwa. Sasa leo hii Israeli yupo Syria. Kwa nini Hassan Nasrallah aliwahi kuambia Walebanoni kuwa kuna wakati mnatuona kama maadui sisi, yani akikusudia Hizbullah, kuna wakati mnatuona kama maadui, lakini hamfahamu kabisa nyinyi usalama wenu ni sisi, kwa sababu Hizbullah hawajawahi kushambulia nchi yoyote nje ya Israeli, kwa sababu wana madai yao na wana ugomvi na Israeli. Hawajawahi kuvuka mstari kwenda nchi nyingine kushambulia. Israeli kwa mwezi mmoja uliopita ameshambulia nchi tano: Iran, Lebanon, Syria, Yemen, Gaza, hiyo Palestina unaweza kuchukua. Sehemu tano ameshambulia, lakini hakuna azimio lolote limepelekwa kwenye Baraza la Usalama, wala hausikii mjadala wote unaozungumzwa huku. Lakini wote wanakubaliana kuwa mkataba wa Geneva hauruhusu nchi moja kuvuka mstari kwenda nchi ya pili kuishambulia. Lakini licha ya yote hayo, hakuna action, hakuna kikwazo wala hakuna onyo kutoka upande wa pili wanaofadhili yote haya yatokee. Unamsikia mtu anasimama Umoja wa Mataifa anasema nani? Hizbullah wapokonywe silaha. Unajua nini kinatafutwa? Nasrallah aliwaambia siku Hizbullah watapoweka silaha chini, basi Lebanon itakuwa chini ya Israeli. Hizbullah peke yake ndio waliomfanya Israeli asiwepo Lebanoni mpaka sasa.
Mpaka sasa kama Lebanoni kungekuwa hakuna Hizbullah, Israeli angeikalia Lebanoni kama anavyowakalia wengine, kwa sababu tayari Israeli alikaa Lebanoni, aliingia mwaka 82. Nani alikuja kumtoa? Vurugu kubwa za mwaka 2000, vita kubwa pale Damascus ya Hizbullah ndio ilimsababisha Israeli akaondoka akaenda kule kusini. Na kusini vita ya mwaka 2006 ndio ilimuondoa Israeli akaenda mpaka Bekaa. Kwa hiyo Israeli, hofu ya Israeli kuingia Lebanoni kama anavyotembea hivi sasa, anajiachia ndani ya Syria, angefanya hivyo Lebanoni kama kusingekuwa na Hizbullah. Sasa hivi mkakati mkubwa jamani, rudini. Unajua kuna vitu huwa nawaambia, sio hivi vitu haviji kwa bahati mbaya, haviji kwa bahati mbaya. Rudi kachukue kauli ya Donald Trump aliyoitoa wakati wa kampeni, alivyosema kuwa ukitazama ramani ya Mashariki ya Kati utaona mataifa mengine yote ni giant. Anasema kuwa mataifa makubwa, lakini ukikaona unakaona ka Israeli ni kadogo kamechorwa pale. Akasema kama kuna namna yoyote ya kuongeza eneo la Israeli basi ifanyike. Ichukue hiyo kauli basi ifanyike. Leo hii Israeli amekata eneo la Syria kubwa zaidi kuliko hata ile aliyochukua 1967, kubwa zaidi. Lakini husikii wanaomwambia kuwa kwa nini uko kwenye nchi nyingine, wala washirika wake hakuna, wala hata kulani kinachofanywa na Israeli. Hii sio bahati mbaya, hii ni plan. Israeli haondoki Syria hata iweje. Na ndio maana unaona wakati vurugu zinatokea za hawa Druze na hawa Bedouin, kikosi cha Syria kinapelekwa kule. Israeli hataki kikosi chochote cha kijeshi kikae kule, kwa sababu ili eneo anataka aweke ukuta wake. Ataweka ukuta na atachukua ili eneo, kwa sababu program haijakamilika ya ile Greater Israeli, yani Israel kubwa haijakamilika. Program haijakamilika. Ndio maana huwa nawaambia kama ulidhani shida ni West Bank au shida ni Gaza, basi bado unajidanganya, kwa sababu plani hii ya Kizayuni sio mpya. Hii ni plani ya muda mrefu sana ambayo itamega Jordan, itamega Syria, itachukua Lebanon, itaenda Iraq, itagonga Saudi Arabia, itarudi mpaka Misri, mpaka yote ile Sinai. Hiyo ndio programu yao, na tayari wana mkakati nayo kwa miaka mingi mpaka ije irudi kwenye hiyo programu. Sasa ni hawa tu ambao wanadhani haliwahusu, kama vile Khamenei huwa anawaambia, shida ya jirani zangu Arabu huwa wanadhani mimi Amerika ndio adui yangu, huwa wanadhani vile, lakini shida sio sisi, shida ni wote, na tulivyoparaganyika basi mmoja mmoja atapotezwa na watakuwa wametimiza malengo yao. So unaona kuwa mpango wa Hizbullah kuwapokonya silaha ni ile ile, unarudi kwenye double standard kuwa Irani ni tishio, Irani ikiwa na silaha ni tishio. Lakini tupe historia kwa miaka 250 inaonyesha Irani hajawahi kuivamia nchi yoyote zaidi ya kujihami yeye. Iraki walimvamia akajihami. Miaka 250 Irani hajawahi kuvamia nchi yoyote. Haya, tupeni Israeli kwa mwaka kavamia nchi gani? Nchi ngapi kazishambulia? Lakini linapokuja ubaoni tunaandikiwa kuwa huyu hapa Irani ni tishio, Irani ni tishio. Ni kile kile kinachosoma Ulaya kuwa Urusi huyu hapa atatuvamia hapa. Ukiondoa nchi ambazo zinamgusa yeye hawezi kuvamia nchi. Aliingia Georgia, kaja Ukraine kwa maslahi yake, lakini mbona kuna wajirani wote wako pale, anawatazama tu wako pale. Lakini kuna picha kubwa linatengenezwa afu linabandikwa kwenye akili, linaenda kuaminisha ulimwengu. Sasa hivi sasa wameanza kuhusu Hizbullah, na Hizbullah wamekataa, wanasema kuwa nadhani mkataba wa 2006, mkataba ambao ulimaliza vita ya 2006 ulikuwa na kifungu cha Hizbullah kusalimisha silaha zao. Nasrallah, kiongozi wa Hizbullah, alisema kuwa tuko tayari kufanya kila kitu mnachotuambia, lakini hatuwezi kufanya ujinga kama wa Saddam Hussein. Tena alikuwa akisema kuwa hamna Mwarabu alikuwa mjinga kuzidi Saddam Hussein, kwa sababu Saddam Hussein yeye silaha alikuwa nazo. Baada ya kumsakama yeye akajisalimisha, akaziangamiza silaha zake. Baada ya kuziangamiza silaha zake walimpa nini? Walikuja kumkamata kama panzi. Kwa hiyo akawa anasema Hassan Nasrallah kuwa Hizbullah wako tayari kutii maagizo mengi ambao sisi tutaondoka tufanye hivi, lakini anasema kuwa Mukawama hawawezi kusalimisha silaha zao milele. Unaona Hamas hapa linapokuja, wanapoambiwa wekeni silaha zenu chini, wanawaambia tulipigana ya nini miaka yote? Hatuwezi kuweka silaha chini. Maana yake kama sisi silaha chini tungeziweka siku nyingi, lakini hatuweki silaha chini. Wewe fikiria tu Hamas wanakuambia faida yake nini? Kwa sisi ni tunatafuta uhuru wetu, tuweke silaha chini, tumesalimu amri kuwa basi imekwisha. Haiwezekani. Kwa hiyo unaangalia kuwa wewe angalia kikundi kidogo kama cha Hamas kiko kwenye mzingiro na kila kitu, lakini walishagoma kusalimisha silaha zao. Hizbullah hawawezi kusalimisha silaha zao, na kiuhalisia hata kama kutatokea vurugu, niliwaambia kuwa kuna wakati walikuwa wanatafutwa Hizbullah, halafu likapambanishwa jeshi la Lebanoni ambalo haliwezi kupambana na Hizbullah kwa namba, kwa uwezo, kwa kila kitu. Lakini Israel na washirika wengine walikuwa wako tayari kutoa usaidizi wa hali ya juu kwa vikosi vya Lebanoni, huku wakisaidiwa na baadhi ya nchi za Kiarabu kufadhili kupigana na Hizbullah. Ilikuwa hiyo mipango imeshaandaliwa kabla ya usitishaji wa vita ule mwezi Septemba, nadhani ilikuwa Novemba, usitishaji uliotokea. Walikuwa tayari wameshaandaliwa kuwa tutafanya vita na Hizbullah ambayo ili tuwapokonye silaha. Sasa lengo ni kuvuruga nchi. Mkisha vurugika, Israel anajipenyeza, anaingia, anawagawa kama hivi alivyowagawa. Anawalazimisha Druze kuwa mimi nawalinda, wakati Druze pale wanaambia sisi hatujakuita wala hatutaki wewe kuwa hapa, lakini analazimisha kuwalinda, yani analazimisha uhalali. Hoja za Erdogan ni hoja, lakini shida ya Erdogan ni kuwa anaongea kwa sababu hali ya kuwa yeye ni mamluki, ndio shida yake, lakini amezungumza hoja zote ni halisi, lakini yeye ni sehemu ya matatizo yale yaliyotokea. Yani yeye pia ni sehemu ya mchoro wa haya yanayotokea, kuwa hata yeye aliyapika. Mapinduzi yote ya Syria yalianzia kwake. Kwa hiyo yeye alijua, alitoa usaidizi na kila kitu. Anapokuja kutulalamikia kipi? Maanake anatuletea tabia za Misri kumlalamikia Israel kuwa ameingia kwenye mpaka wa Rafah, ameingia Philadelphia kwenye ile corridor, halafu ameenda kuweka bendera yake. Halafu Misri anatulalamikia kuwa Israel kaonyesha kitu cha ajabu, wakati Misri ndio aliyemsaidia Israel avuke kwenda upande wa pili na mpaka kwenda kukaa Philadelphia. Alivyoona mwenzake anataka kuchukua eneo lote, akamgeuka kuwa huyu hafai. Mbona mlishirikiana mwanzo? Baada ya kushindana unakuja unatuambia hafai.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.